So ndugu yangu, Kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, hongereni sana.
Nashukuru Mungu.
Mmepata ushindi hapa.
Tumepata ushindi goli 2-0, tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kutumia, tumepata goli 2. Kwa hiyo ndo mpira. Na ndugu zetu walikuja kwa kutuheshimu. Walituheshimu, ndio maana tumepunguza idadi ya magoli. Kama ulivyoona, Yanga kapiga pasi 888,000. Hizo nimezihesabu mimi kama mimi, sijui na wengine walizozihesabu. Nashukuru Mungu tumemaliza mechi salama, hakuna mchezaji wote pande zote mbili aliumia. Namshukuru Mungu kwa hilo, na vile vile naambia viongozi wangu waendelee kushikana, waendelee kuwa kitu kimoja ili Yanga iendelee kusonga mbele.
Kwa moto huu ambao Yanga yuko nao kwenye ligi toka ilivyoanza, tunaona hajapoteza mechi yoyote, lakini pia hajaruhusu goli lolote. Unaionaje Yanga hii kuelekea mbio za ubingwa mwaka huu 2021 2022?
Kwanza kila kitu napanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru mechi 4 sawa sawa na dakika 360 na sana Diarra kakaa golini hajaruhusu wavu wake kutikisika. Nashukuru Mungu tumepata matokeo, tuna focus mechi za mbele. Na kama ingekuwepo ligi ya mabasi, Azam bingwa. Tumeliona basi lao Azam zuri. Na kama msemaji wao alivyokuwa anatamba tuna basi zuri, na kweli tumeliona basi zuri, tumepiga nalo picha, tumeliona. Kama ingekuwa ligi ya mabasi, Azam bingwa.
Wamefunika.
Wamefunika basi lao zuri, tumeliona. Na vile vile na mechi inayofuata na ndugu yangu. Maana mimi unajua siku zote ni mtu wa mpira. Na mimi nawapendaga wale wasemaji ambao wanahamasisha kama Masau. Masau unajua timu yake ndogo, lakini anaihamasisha hata mtu wa pembeni za wao kufanya nini? Ukaogopa. Haje kwa kuiheshimu Yanga Afrika. Yanga Afrika sasa hivi unakaa unakunywa alkasusi au kahawa unaangalia mpira. Kwa sababu kama yule daktari Khalid Aucho, wakija kwa kufunguka nitawatia mengi. Waje kwa adabu ili wapunguze idadi ya magoli kama wenzao.
Unahisi mechi hii ya leo Azam amelost sehemu gani hasa mpaka mmemwadhibu kwa mabao mawili?
Azam nimemmaliza katika kiungo. Maana mimi nina viungo hatari. Kwa sababu yule Bangala anaanza namba 6, anaanza namba 5. Kwa hiyo leo tumemsogeza juu. Kwa hiyo 5 na 4 kasimama Jobu na Bakari Mwamunyeto, mdigo mwenzangu yule. Maana nikikutana naye mimi napiga naye kidigo tu. Kama nyumbani Tanga, yule mdigo mwenzangu. Kutana naye sisi napiga kidigo tu. Siongei Kiswahili. Tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama, tuna focus mechi zinazofuata.
Mtani wako
Makorokoro FC.
Amechukua ubingwa mara 4. Nafasi ya ubingwa mwaka huu unaionaje kwenye timu hizi ambazo zinaonekana zina ushindani mkubwa sana katika mpira wetu?
Kwanza mpaka dakika hii mimi nasikia baridi. Maana kule juu kuna baridi la hatari. Kwa hiyo mimi sijui kule juu atakaonishusha nani kusema kweli. Mpaka dakika hii mechi 4 pointi 12. Kwa hiyo sijui mimi atakaonishusha nani, kwa sababu sasa hivi kila mtu anamwangalia Yanga Afrika anafanya nini. Na imani wao leo hata wao Makorokoro walikuwepo sehemu wamekaa wanaiangalia hii mechi, kwa sababu wao walikuwa wanajua hii mechi ndio itakuwa nini kikwazo cha Yanga, lakini tumetusua na shukuru Mungu, tuna focus mechi za mbele, na wao wawe makini. Mwezi wa 12 kwa Yanga hii naiona sasa hivi inaanza kuunganika, zile 5 za 2012 walizotufunga sisi naziona kurudi,
Walizowafunga nyie sasa Kumbe zile tano atakwambia bado wana Yanga ziko rohoni,
zipo katika roho zetu bado, zile goli 5 zipo katika moyo wangu, zinatukereketa bado, zitarudi vipi zile?
bado zinawauma, zitarudi vipi zile?
Lakini kwa Yanga hii naiona hii, tumombe Mungu tu atuweke, zitarudi zile.
Bwana mchezaji Mayele kiwango chake tukizungumzia kidogo, unaona sasa hivi amekuwa na nafasi ya kutupia kila atakapopata nafasi. Mayele Fiston kuelekea kwenye ufungaji bora, unaona kuna mtu ambaye atamshinda kweli Mayele kwa moto huu ambaye ameanza nao?
Kwanza mimi namzungumzia Mayele ni mchezaji mzuri, kwa sababu nilimfuatilia kule Vita, alifunga goli 14 kule Vita, alimaliza na goli 14. Kwa hiyo tunamuombea sisi kama sisi mashabiki wa Yanga Afrika, atupe raha kama hizi anazotugea, anatupigia mikono, anatupigia vichwa, anatetema. Tunashukuru Mungu, tunamuombea. Kwa mimi namuombea apige hata goli 15 au 16, kwa sababu ndo msimu wake wa kwanza. Sio mbaya akipiga goli hizo, au hata kama akikosa kiatu sio mbaya, kwa sababu msimu wake wa kwanza. Na namuombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku aendelee kuwa vizuri, hizi aweze kutupa raha.
Nasikia maneno bwana, mnasema Simba kawabata.
Hayo maneno ya mashabiki siku zote. Simba kawabata, si Simba kawakenge, watajua wenyewe. Na Simba kusema kweli hali yake kama unavyoona, tia maji tia maji, hali yake sio nzuri.
Kama unavyoona hali yake sio nzuri. Na kesho kwa sababu anza na tawi lake Coast, anaweza akashinda sababu lile tawi lake. Kama ulivyoona mechi ya juzi, mtu kajipiga kichwa hata mguu hajaguswa, refa amefunika
Kwa hiyo kesho Simba anacheza na ndugu yake.
Ana ndugu yake. Sasa yule si ndugu yake Coast Simba. Sasa wewe hiyo mechi uje hapa unakuja kufanya nini? Akati anza mtu na shoga yake. Kwa hiyo unajua matokeo yapo sehemu gani. Na hivyo washajua leo Yanga kashinda, atapata matokeo kesho.
Atapigwa nyingi.
Hata sasa Coast atamzuia Simba.
Coast
Wiki juzi juzi kapigwa wiki Arusha.
Coast kuna kipindi Yanga ikienda kule Mkwakwani huwa Yanga ina haha. Haipati matokeo.
Yule anatukamia sana sisi. Ndo anatukama unavyomwona huyo Azam, lakini kwa msimu huu kazi anayo.
Kazi anayo.
Kwa msimu huu Yanga hii.
Anakuambia ukivuka leli umeisha.
Kwa msimu huu Yanga hii awe makini. Kazi anayo.
Kwa hiyo ile historia inaenda kufutika.
Ile historia inaenda kuvunjwa. Kama Mohamed Salah juzi alipopiga hat-trick Old Trafford, na ndio historia hii tunaenda kuivunja Tanga. Kama tutaanza Tanga na kuhakikishia atakula nyingi.
Ndugu yangu asante sana.
Nashukuru.
Wewe.
Mimi salamu zangu nazipeleka kwa Manara. Yaani Manara uliko wapi miaka yote? Kwa sababu mimi nasema miaka yote uliko wapi Manara wewe? Cha kwanza Manara yani sio na Mungu, kwa sababu ni una kitu ambacho cha ajabu sana, ni cha ajabu sana. Tumeteseka miaka kadhaa nyuma. Leo hii tunakula raha namna hii. Pasi yani pasi zinapigwa, pasi mtelezo, pasi kachori. We Manara wewe.
Kwani Manara ndo anacheza ama wachezaji?
Manara hachezi, lakini Manara ana uhamasishaji mkubwa sana. Akikwambia yani kwambia wewe bwana dogo na kuamini katika jambo fulani. Ukiani wewe kweli unavaa yani ile nafsi ya Manara, unaenda kweli una perform vizuri. Si umeelewa? Kwa ni yani nasema ni yani si nisemaje. Chengine nakwambia leo tumemaliza dabi yetu ya ligi kuu. Si umeelewa? Wengine wote waliobakia wote maboga tu hawa. Wote ni maboga. Tunasukuma twende.
Zilizobakia maboga.
Kabisa kabisa, si JKT Tanzania hawa. Wote watoto wadogo tu hawezi kutusumbua. Dabi ndio hii. Hii ndio dabi yetu, dabi ya kibingwa. Si umeelewa? Dabi ya Chamanzi na Jangwani. Ndo dabi zilizobaki mjini. Tumeelewa. Kwa wengine hao wote mimi naona kama kanyaga twende. Ila Yanga msimu huu bingwa. Tena kamaje? Msimu wa ligi inapinduka mzunguko wa pili, mechi tatu za mwanzoni. Yaani tunatangaza ubingwa. Kabisa kabisa.
Mechi tatu za mwanzoni.
Kabisa. Mimi yangu ndo haya nakwambia kabisa, nakwambia. Tena nakwambiaje? Kama tukifika mpaka mzunguko wa pili tunaongoza ligi, mimi nitajitolea. Kila siku ni mechi za Yanga zote kila siku yaani nitajitolea. Nitakuwa napika wali na naweka pale nje. Shabiki wa Yanga yote mwenye njaa atakuja kula pale.
Asante sana.
Kabisa.
Yote.
Mimi hapa najitolea. Kabisa.
Kuanzia mechi ijayo.
Kuanzia ni mechi ijayo na najitolea.
Unapika msosi.
Kabisa kabisa, wali nyama wenyewe. Umeelewa?
Lakini Yanga misimu yote inaanzaga hivi.
Sio kwanza hivi, si umeelewa? Yanga ukiangalia msimu wa nyuma, Yanga inaenda inasuasua. Si umeelewa? Tunaenda Tanga kipindi kile tunapoteza ule mchezo ndo nuru yetu pale ikapotea. Lakini Yanga msimu huu ilivyoanza unaonaje? Kwa wewe yani kwa wewe ilivyoanza unaionaje? Si umeelewa? Yanga msimu huu kazi kazi, si umeelewa? Ukikataa goli moja tunafunga lingine. Ukikataa goli la pili tunafunga lingine. Tuone sasa hatima yake ipo wapi? Si umeelewa? Yanga bingwa, ila mimi nawaambia GSM peponi. Kabisa kabisa, yani GSM anaenda kwenyewe.
GSM peponi.
Kwenyewe. Kwa sababu wewe jifikirie umati wote huu. Tuna